Baadhi ya watu tumeanza kuwakamata ambao wamekuwa na tabia ya kuchukua rushwa, na tutaendelea kuwakamata mmoja baada ya mwingine, uwe daktari, uwe mgonjwa, uwe mhudumu wa afya, tutaendelea kuwakamata. Hatuko tayari hospitali ya mkoa wa Mbeya iwe na sifa mbaya, na ndiyo maana tumefanya na mabadiliko ya uongozi, na bado tutaendelea kufanya mabadiliko ya uongozi kwa vitengo mbalimbali, kwa sababu wako wengine wamepewa majukumu, lakini hayo majukumu wanadhani ni hisani kwa ajili ya wao na familia zao. Tunawategemeeni nyie kwenye kutoa huduma, sio kuchukua rushwa. Na hata hivyo tunahitaji mjitume kazini, kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia kuna wengine tutawakamata wezi wa dawa. Na kuna siku niliweka mtego, lakini yule bwana alikuwa na machale akachomoka, lakini najua nitamkamata. Na miongoni mwenu mna maduka ya madawa. Dawa mnafanya mazingira ya kuchukua madawa kwenye hospitali zetu, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, kwa sababu dawa zinaenda kule, rekodi zake sio sahihi sana. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa wenu nawasisitiza muwe waadilifu. Ujitathmini kwenye kitengo chako, toka umeanza umechukua rushwa, umejenga nyumba ngapi? Umefanikiwa kiasi gani? Ndugu zangu, ukichukua rushwa unajulikana sasa hivi. Mjitume kwenye kazi. Sasa kitu kikubwa ambacho nilichokuwa napenda niwasisitizie, kwanza kuhakikisha kwamba unakuwa na nyumba yako ya kuishi. Hatutaki mtumishi wa serikali anamaliza utumishi wake, yeye asubuhi ni kulewa, jioni ni kulewa, mchana ni kulewa, jioni ni kulewa. Kibanda hajengi. Mwe mnashauriana. Lakini sio pesa za kuiba. Kujenga jenga, lakini sio pesa za
kuiba.
Usiibie serikali.